Jambo lako zito mzee wangu.
Shauri lako.
Shauri lako, shauri lako mzee wangu. Haya.
Shauri lako.
Baada ya kitambo kidogo kupita kati ya Country Wizzy na producer S2Kizzy kuwa na umbali fulani hivi pamoja, tunafahamu kwamba wawili hawa wana historia kubwa sana kwenye maisha yao, kwa sababu tunapozungumzia Country Wizzy kwa S2Kizzy, basi Country Wizzy ni kati ya wasanii wakubwa ambao walimwamini S2Kizzy since hajaanza kufanya kazi na wasanii wakubwa, na mwisho wa siku akafanya naye ngoma na zikawa hit song, na watu wakaanza kumzingatia S2Kizzy kwenye soko la muziki na wasanii wengine wakubwa kuanza kufanya naye kazi. Lakini since Country Wizzy amejiunga na Konde Music Worldwide, lebo ya kwake Harmonize, tukaona distance ikaanza kutengenezwa kati ya S2Kizzy pamoja na Country Wizzy, na hii ni kwa sababu S2Kizzy anafanya kazi na Diamond Platnumz, na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz haivi kabisa na kijana wake wa zamani, mtoto wake wa kimuziki Harmonize. Hii ni baada ya Harmonize kutoka kwenye lebo ya WCB na kuamua kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide ambayo baadaye ilikuja kumsaini Country Wizzy. Sasa nikwambie tu kwamba baada ya Country Wizzy kumaliza mkataba na lebo ya Harmonize, Country Wizzy bana ameanza kufanya kazi tena upya na producer S2Kizzy. Kupitia Insta story ya kwake Country Wizzy ameweka video akiwa studio na mtayarishaji huyo wa muziki ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana nchini Tanzania. So baada ya miaka kupita anatembelea tena studio ya PlutoRepublic ya kwake S2Kizzy. So tegemea kitu kama Dogoli na ngoma zingine kibao ambazo alishawahi kuzipika S2Kizzy kwa Country Boy. As usual, tunafahamu kwamba Country Wizzy anapokutana na S2Kizzy basi mambo yanakuwa hot kabisa, kwa sababu wawili hawa wanafahamiana vizuri, kipi ambacho anastahili kupata, kipi ambacho hastahili kupata. Hivyo kuna kikubwa kinakuja kati ya Country Wizzy na S2Kizzy. Wameshakutana sasa hivi studio baada ya siku chache tu since kumaliza mkataba wake na record label ya Konde Music Worldwide.